Mtu kama Meja Kunta kawaomba watu bwana. Kaomba yani, jamani, msione hivi bwana, ili na sisi tupaze sauti, inabidi na nyinyi mtupe nguvu kwenye mitandao. Yani mambo yamefika kwenye koo, yamefika kooni, kwa inabidi sasa yeye aombe msaada kwa watu ambao wanasikiliza, ili wengi wanaamini kuwa msanii ni kuwa brand, kuimba, kufanya vizuri kwenye digital platform, kumaliza gang gang, kujulikana Nigeria, Kenya, wapi wapi, South Africa, amemaliza. No, it's not enough. Na ndio maana msanii kama Michael Jackson alikuwa anafanya tour za kwenda kwenye baadhi ya mataifa ya Afrika. Hakwenda tu kutembea, hapana. Alikuwa anakwenda kusemea baadhi ya matatizo ambayo yanatokea hapa. Ndio maana alikuwa akifika na kukutana na rais wanazungumza. Bana, inakuwaje? Mimi naitwa Double 13. Kuna mshikaji wangu mmoja kaniambia hichi kinaitwa Kida Vinci. Ishi kufiga Kida Vinci. Kwa hiyo ananiambia kwenu huko mnakihitaji, ila mshikaji wangu ananiambia kinaitwa Kida Vinci, yaani ukivaa hiki unakuwa unafanana na Da Vinci kabisa, Leonardo mwenyewe. Bwana, hope so uko vizuri na uko poa sana. Tuko na story ambayo inahusu wasanii wa Tanzania, wasanii wa Bongo, wasanii ambao wanafanya vizuri kimataifa, wasanii ambao wanapewa sifa nyingi na wasanii kutoka Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi. Wasanii hawa hawa ambao sisi tunawapa support ya maana na kuwaita kwamba ndio wasanii wa Bongo Flava. Unajua sasa hivi ukiangalia katika takwimu huko YouTube, wasanii wa Tanzania ambao walikuwa wanafanya vizuri sana kwenye digital platforms za Boomplay, Audiomack, Spotify, wasanii wa Tanzania walikuwa wako vizuri, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda tunaona mabadiliko, watu wamekuwa wakiwa discourage, disappointment ni nyingi kwa wasanii wenyewe wa Tanzania, wanalalamika kwamba mashabiki wamewapoozea, mashabiki wamewasusia, yaani mashabiki hawana time kabisa na wasanii wao. Kuna shida gani hapa? Kuna shida ambayo inaendelea kati ya mashabiki na wasanii. Of course shida ipo kubwa sana, na ni moja kati ya watu ambao walishai kuzungumza hapa ni mimi, na kusema ya kwamba tunavyozidi kwenda, kuna siku moja wasanii ambao hawa wanawavimbia sana mashabiki hata kwenye mitandao ya kijamii, wasanii ambao mashabiki wakiwa wanahitaji kitu fulani wanawavimbia, kuna time itafika shabiki atavimba, alafu shabiki ndiyo bosi wa msanii. Sio, unanielewa hapo? Shabiki ambaye anaamka nyumbani kwake anakula shilingi 1000 asubuhi, 1000 mchana, 1000 usiku, lakini kati ya 3000 yake anayokula 1000 anaweka bando. Kwenye ile bando yake anapata MB 500. Kwenye MB 500 hizo anazozipata MB 100 zinakwenda kuisha kwenye kazi zako wewe, either ata download au atakwenda YouTube kuangalia video yako, ataingia Audiomack, ataingia Spotify, Boomplay au popote kule kwenye digital platform, au kwa hawa watu wa madistributor mitandaoni, ata download kazi yako. Atakapo download kazi yako ataisikiliza, pengine hajakuchangia YouTube, pengine hajakuchangia sehemu yoyote, au kaipata njia ambayo sio halali, lakini jinsi tu anavyoiplay kwenye device yake, either atasikiliza yeye mwenyewe au atasikiliza na watu wengine, tayari anakupa faida wewe, kwa sababu wewe mafanikio yako kama msanii, mafanikio yako ya kwanza kabisa ni kuwin masikio ya mtu yoyote anayekusikiliza. Mimi naamini faida yoyote ya msanii yoyote ile, yaani msanii yoyote ambaye anatamani kuwa mkubwa, hatamani fedha ndio kiwe kitu cha kwanza. Yaani priority yake sio fedha. Priority ya kwanza kabisa ni kuwin masikio ya mtu yoyote. Yaani kuwin masikio ya mtu ambaye alikuwa anasikiliza taarabu, mtu alikuwa anasikiliza mapiano, anasikiliza kwaito, anasikiliza sijui muziki gani singeli, lakini mwisho wa siku anakuja kusikiliza ngoma yako wewe ya hip hop. Hayo ni mafanikio yako ya kwanza kama msanii. Hayo mengine yote sijui kwamba anaenda YouTube ata subscribe, ata view, ata like, atafanyaje, atakwenda Boomplay, sijui Spotify. Hayo ni mengine yanayofuata, lakini ya kwanza kabisa ni kuwin masikio ya yule ambaye anakusikiliza. Ukishawini hapo, basi mengine yote yanafuata. Sasa kwa hiki ambacho kinaendelea, naona wasanii baadhi wanatoa ngoma na wanaamua kupost Instagram wakiandika kwamba jamani, tunaomba mfike pale YouTube mkaview bwana, kijana wenu ameachia ngoma. Mtu kama Meja Kunta kawaomba watu bwana, kaomba yani, jamani, msione hivi bwana, ili na sisi tupaze sauti, inabidi na nyinyi mtupe nguvu kwenye mitandao. Yani mambo yamefika Kwenye koo, amefika kooni, kwa inabidi sasa yeye aombe msaada kwa watu ambao wanasikiliza, ili sasa wananchi wao kinachofanya wasusia wasanii ni kwa sababu moja: mwananchi mmoja mmoja kupaza sauti yake juu ya kitu kingine inakuwa ni ngumu sana kusikilizwa, lakini msanii ni public figure, ni mtu ambaye anaangaliwa kwa jicho la tofauti hata na uongozi wowote, yani uongozi wowote duniani, msanii anapokuwa anaongelea kitu chochote cha kukosoa, basi huwa anamtazama na kujirekebisha pale ambapo wao wamekosea, tofauti na mtu mmoja. Kwa mfano mimi leo nitoke hapo nje niseme hapa kwetu, niseme tu hapa kwetu kuanzia leo nataka kuwe na eneo labda la kufanya vipindi, labda niseme kufanya vipindi. Kwa hiyo hapo kuna nyumba hapa zisogezwe, zivunjwe, kutengenezwa njia, magari kupita, mtu hawezi kunielewa. Mbona jamani aje ni aje huyu, mbona tuongelea vitu vya ajabu? Lakini akitokea msanii ambaye anafuatiliwa na watu karibuni milioni 3, milioni 4, milioni 5, ndio wafuasi wake wa Instagram, YouTube huko ana sub labda milioni 2, yani ni mtu ambaye ana watu, hata serikali inakuwa rahisi kumsikiliza, uongozi unakuwa rahisi kumsikiliza, sehemu yoyote duniani inakuwa kwake ni rahisi kusikilizwa, tofauti na mimi. Sasa basi, wanachotaka watu ni wanamuziki au wasanii hawa ambao wao wamewapa mandate ya kuwa wakubwa, wamewapa kijiti cha uongozi cha kuwaburudisha wao, lakini pua tena nani wananisema huko, wacheni kunisema bwana. Lakini pia wanapewa hiyo nguvu ya kuwasemea wananchi. Sasa kunapotokea kitu chochote, mwananchi anaamini kwamba yeye hawezi kusikika, ila msanii ambaye yeye anamsapoti kwenye ile 3,000 yake ama 4,000 anatoaga buku kila siku kusikiliza ngoma zake, kuzipush, kaeka status na ngoma ya mtu fulani, msanii fulani. Siku anapopata matatizo na kutaka kuzungumza juu ya yale matatizo, anategemea msanii wake yule ambaye yeye huwa anamsapoti, basi asimame kidete kuzungumzia juu ya wao. Sasa ni kitu ambacho wasanii wengi wa Tanzania huwa hawakijui. Wengi wanaamini kuwa msanii ni kuwa brand, kuimba, kufanya vizuri kwenye digital platform, kumaliza gang gang, kujulikana Nigeria, Kenya, wapi wapi, South Africa, amemaliza. No, it's not enough. Na ndio maana msanii kama Michael Jackson alikuwa anafanya tour za kwenda kwenye baadhi ya mataifa ya Afrika. Hakwenda tu kutembea, hapana. Alikuwa anakwenda kusemea baadhi ya matatizo ambayo yanatokea pale. Ndio maana alikuwa akifika na kutana na rais wanazungumza. Hata kama Michael Jackson alikuwa hakubaliwi, lakini tayari wananchi walikuwa wanamuona Michael Jackson he's the one, kwa sababu anafika kwenye mataifa yale ambayo yeye huwa anayaambia to save Africa, to save wananchi, what about us? Yote yale alikuwa anafika anazungumza, maana hata kama hajasikilizwa, lakini yeye ujumbe kaufikisha, ataimba, atafika. Anaamini kwa sababu Michael Jackson alikuwa anaamini usanii wake tu hautoshi, yaani kuimba tu kuna wafuasi haitoshi. Ndio maana alikuwa anapendwa, anafika sehemu wakina Tupac Shakur. Basi hao wa zamani tuwaache, hao ni wa zamani tuwaache, tuangalie wasanii wa sasa hivi ambao wanaongelea mataifa mengine. Of course wapo wengi ambao wanaongelea vitu ambavyo vinaendelea katika mataifa mengine, wakina Bad Bunny washaimba huko, wakina Kendrick, hao basi unasikiliza na ngoma zao washaimbia mataifa fulani. Kendrick ngoma yake na SZA, ukiangalia kwenye video tu wameonyesha uhalisia wa Afrika kinachoendelea. Kwa mtu ambaye anatazama haraka haraka anaweza asiamini, lakini tazama video kwa jicho la tofauti, kwa jicho la kupokea ujumbe. Kuna vitu vingi sana unaweza tuonyesha, japo tunaamini kwamba Wamarekani ndio watu ambao wanataka kutucontrol sisi kwa kila kitu, lakini no, I believe kuna baadhi ya sehemu huwa wanatuamsha sisi wa Afrika na bongo zetu sometimes huwa zinalala. Wao wako mbele zaidi yetu, wanatuamsha, hey, wake up, this is your time. Sasa wasanii wa bongo jamani, kuimba, kupanda jukwani, kuwa maarufu Instagram, YouTube haitoshi. Watu wanahitaji mwasemee. Inapofika time watu wanahitaji kusemewa, mwasemee. Iko hivyo. Kama hamwezi kuwasemea watu, then huna sifa kuwa msanii wa muziki wa Tanzania. Waacheni wengine wanaoimba nyimbo wapewe hizo nafasi. Mimi naitwa Dabo.